Wachezaji wote 22 ambao wanakwenda kuanza dakika 45 za kwanza na bila shaka dakika nyingine 45 kipindi cha pili. Hakika itakuwa ni ushindani wa kutosha sana, hakuna shaka juu ya hilo, manake wale ambao wameshuhudia timu hizi zinapokutana, hakika imekuwa ni burudani kubwa kabisa, na lilifungwa goli la kideoni la Nasr Saadun, lakini magoli mengine yakifungwa na Nathaniel Chilambo. Walipoteza pia mchezo magoli 2-1 mbele ya Azam FC, lakini pia Desemba 7, 2023 na kikosi ambacho wanatafuta nafasi ya kupata ushindi, Ken Ali Mwambungu, Oscar Adam Paulo wanacheza safu ya ushambuliaji katika mfumo wa wachezaji wakifunga magoli 25, waruhusu magoli 8. Kandanda imeshaanza. Asalamu alaikum, karibu sana katika ligi kuu ya NBC uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Matajiri wa jiji wa Azam FC dhidi ya Wanakino Boys KMC. Mechi kimeshaanza, wacha tuone mambo yatakuwaje katika mpambano huu. Inawekwa ndani kule sasa, tuone kama atafanikiwa. Idi Selemani, Idi Nado, Nado anapambana bado, Nado kule, mpira umekwenda nje, ni kona. Ana control maridadi kweli kweli Msindo. Idi Nado ameshaingia ndani ya penalty area, mwamuzi anasemaje? Ni foul, lakini ni nje, karibu kabisa na mstari ule. Lanso alikwenda kumchezea foul, mwamuzi akasema ni nje ya eneo la 18, lile eneo la hatari. Ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB Bank. Cheza golikipa mbona amechangaja? Sillah amepewa sadaka, amepewa utamu kirahisi kwelikweli. Gibril Sillah anaziba jicho wakati Kally Ongala anashangaa imekuwaje. Golikipa Ismail Bombona pamoja na mlinzi wake wamecheza karabao. Toeni sadaka Shemvuni pamoja na golikipa Bombona wamemkuta kwenye nafasi nzuri kabisa Gibril Sillah.
19 Jibril Sila.
Pasi ndefu ya Yoro Mamadou Diaby, bao la uongozi Gibril Sillah. Azam anapata goli ambalo linatokana na makosa ya golikipa Ismail Bombona na Juma Ramadhan Shemvuni. Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Bao la Gibril Sillah akifunga kutokana na makosa ya mlinzi Juma Shemvuni na golikipa wake Ismail Bombona.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mwenye mkuu anasema kandanda ianze na Azam ndo anakanyaga gozi la ng'ombe. Bao ni 1 kwa Azam, 0 kwa KMC ya Kally Ongala. Rashid Taus yuko na uongozi katika mchezo huu. Acha tuone Hans Masudi Msonga. Finest Faila Sufeka cross ndani kule. Nafasi nyingine imepoteza ile. Oho. Gibril Sillah ya pili tena, second ball baada ya kugonga nguzo ile. Ameshindwa kumalizia Gibril Sillah. Reaction yake imekuwa poa. Aligonga kichwa kaenda kugonga nguzo. Ikamkuta peke yake Gibril Sillah. Rashid Taus, mtaalamu huyu Rashid Taus anashangaa vipi imekuwaje tena, anajilaumu kweli kweli, Sillah vipi? Katika nafasi sasa anakimbia Redemptus sasa katika nafasi Oscar! Ni offside. Oscar Adam Paul Msindo. Landry Zuzu weka cross ya chini chini ndani huku. Inamkuta nani kwenye space? Yuko Faisal. Anaichota kibao ndani kule. Wow! Gibril Sillah anafunga bao la pili kwa Azam, bao la pili kwake katika mchezo huu. Mara ya mwisho mchezaji wa Azam FC kufunga mabao mawili katika mechi moja dhidi ya KMC alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, Azam wakishinda magoli 5-0. Leo Gibril Sillah Anafunga magoli mawili peke yake baada ya kazi murua sana iliyofungwa kutoka kwa maestro Zanzibar Finest, mwite Faile Sufi Faisal. Alipiga kibao kata kile, out cross, what a cross, inamkuta Sillah Gibril, anakandamiza kichwa kimoja ambacho kinamtesa golikipa Ismaili Bombona. Angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukijaa kambani? Sillah Gibril anaona kuna nafasi ndogo sana ya kufanya kitu. Msindo Adolf Mtasingwa anaweka ndani kule, cheza golikipa, ni foul. Narudi nyumbani, hiyo mambo hayo sasa. Shabani Idi Chilunda ndani ya penalty area. Chilunda anagonga nguzo ile, bado nayo Chilunda atakuadhibu ajili wake wa zamani. Cheza Yoro Diaby, wamenusurika. Yoro Diaby anakwenda chini. Shaban Idi Chilunda alipiga shuti kali likagonga mwamba ule. Idi Chilunda Shaban, mchezaji wa zamani pia wa Simba. KMC wanapoteza mchezo wa pili mbele ya Azam FC msimu wa ligi kuu ya NBC, tena hawafungi bao hata moja. Angalau msimu uliopita walifungwa magoli 7-1 katika michezo miwili wakafunga bao moja.
Dakika 45 za kipindi cha pili zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC goli 2 na KMC 0.
Msimu wanafungwa magoli 6-0 katika michezo miwili, hawajafunga bao lolote. Hii ni rekodi mbaya. Gibril Sillah, mchezaji bora wa mchezaji man of the match, amefunga magoli mawili. Hii ni ligi kuu ya NBC, Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Full time Azam FC 2 KMC 0. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila, tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi, bye bye.